Okay. Ladies and gentlemen, welcome, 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 welcome. Karibu, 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 karibu. Welcome to the VOO TV Prime Time Show. I'm your host, Nelson Mike Mithao Muriuki. Remember, today's broadcast is live streaming on three platforms. That is the VOO TV YouTube channel, the Nelson Mike Podcast YouTube channel, and also at VOO TV Network on Facebook. Karibuni, karibuni, karibuni. Watu wameanza kuingia. Ukiingia hapa kama ilivyo kawaida, unajiintroduce, introduce yourself. Let us know where you're watching from. Guys are not wasting any time. Moses Kokach saying hello, hello, hello. Moses is in Kenya. Ruth Miner, watching all the way from Lebanon, saying watching. Then tuko pia dada yetu Florence Wangoi saying Gakware. Hi. Gakware, Team Gakware, you are here. Karibu, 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 karibu. Ruth Miner saying good evening, Sir Nelson. Thank you very much, guys. Folks, I appreciate you. Again, it's a VOO TV primetime show right here, live streaming on three platforms. That is on VOO TV YouTube channel, the Nelson Mike Podcast, and also at VOO TV Network on Facebook. Kama mnavyoona, leo niko na a special guest na pia kuna other special guest ambao watajoin kama tunaendelea na hii show. My brother, the one and only Jackson Karanja ako hapa. Karanja, salimia watu na utaambia pale uko wapi.
Okay, kwa majina naitwa Jackson Karanja, natoka eneo la Elementaita, Nakuru County. Na karibuni, at least tusaidi, tutajaribu kusaidiana. Hii issue zimekuwa mingi kutoka huko Saudi Arabia, zimekuwa issue mingi. Bibi yangu still ako huko Saudi Arabia, that's why najaribu kufollow up nipate usaidizi. Alikufia huko Saudi Arabia kutoka yeah.
Thank you very much. Thank you very much. Those who are here yesterday, kumbukeni ya kwamba I hosted my brother Jackson Karanja yesterday for the first time. Why? Mtajua nani kama uko hapa jana. Let me kwanza welcome Susan Kiandege. Thank you very much. I'm happy to see you again. Susan saying hello from Riyadh, Saudi Arabia. Then we have Kimani Maina watching all the way from Thika Town. It's VOO TV, the hottest primetime show on YouTube. Again, if you're new here, don't forget to subscribe on this channel. Also, share, kwa sababu tuko hapa kuelimishana. Yale ambayo tunaongelelea hapa ni mambo ambayo itaweza kusaidia watu wetu, ni mambo ambayo itaweza kuelimisha watu. Tuko hapa, we are here to make an impact. Kwa hivyo, as you continue joining this broadcast, say hi, sema uko wapi, wacha tuendelee na story ya my brother Jackson Karanja. Karanja, wacha kwanza tuonyeshe watu your wife
Yeah.
ndio wajue what this is about. Just for the introduction, kumbukeni ya kwamba bibi yake Karanja unfortunately has died in Saudi Arabia, and we will look into this as we proceed. So, slide ya kwanza, let's start with the topic. Karanja, uliona our sister Diana is back in the country.
Yeah, nimeona amepokelewa from huko JKIA, Jomo Kenyatta Airport amepokelewa leo, niona kwa taarifa. Na ilikuwa huzuni kubwa.
Imagine Karanja, Diana Chepkemoi was very lucky, tuliweza kuamka on all platforms kuongea ndio arudishwe nyumbani, lakini kuna wengine like your wife ambaye unajua ya kwamba hatarudi akiwa hai, atarudi akiwa kwa jeneza.
How does that comparison make you feel? Tuambie, how are you? Let's actually start from there. How are you feeling today? Leo unasikiaje?
Imekuwa uchungu ukiona wengine wanarudi, ndio watakao wameteseka, wamerudi wakiwa uhai, lakini bibi yako anakuja, unataka arudi but hayuko, hata muona tena, unakuja kumzika. Ni so painful.
Our sister Wadhoidhi anakuuliza present, anasema present Wadhoidhi is in Kenya. Anasema, how you doing, Karanja? Amewa explain here. This is the wife of our brother Karanja. Let's give a shout out to Karama saying tuned. Hi guys. But Karanja, ningetaka before tuendelee na story ya your wife, let's go back to this story here ya Diana. Leo kuna mambo mingi sana ambazo zimehappen kwa airport, na ningetaka to discuss hiyo mambo kwanza. Number one, Diana Chepkemoi amerudi kutoka Saudia, amekaribishwa. It was such an amazing thing to watch, but also emotional. Number one, ukiangalia vile anakaa. Uliwatch hiyo video?
Yeah, nimeona kwa news but sija nini, nimeona tu kwa news wakifuata wakinini na zenye zilikuwa zimewekwa kwa media venye alikuwa anakaa, situation amepitia.
Yeah.
Ni Mungu sana.
So kuna hiyo unamwangalia, it was very emotional. Amekuja, the mom is there, all this stuff. But then something else happened at the airport, my brother Karanja. Kuna msichana ambaye alifika leo anaitwa Lois Wairimu. Na Lois Wairimu alipofika pale, Karanja, I don't know they now let me explain to you for those, I don't know whether you guys who those who watched that video, alipofika pale, depression, she was completely lost. She was completely confused. She was completely, Karanja, she was completely out of place. And it was so emotional, hata mamake hakuwa anamtambua. And it was so painful, Karanja, and those who are watching, to the point mamake alifaint. Mamake alianguka. Uchungu wa mama kuona mtoto wake, kuona msichana wake ambaye aliacha Kenya akiwa na afya mzuri. She was healthy. Imagine she comes back to the country and she can't even identify her own mother. That for me, and those who are on my Facebook page, hiyo ilikuwa, wacha nikwambie Karanja, that actually touched me more than anything else. Una imagine Karanja, mtu amepitia mambo kwa Mwarabu, anakuja hivi anaangalia mamake, anajua mamake ni nani. That's a reality.
Hata utachanganyikiwa cause ile mambo wanapitia huko, ukikuja Kenya unashindwa, umekuja. Kama kuna mwenye niliona alifika Jomo Kenyatta akapiga magoti akaanza kuomba, amekushukuru Mungu venye at least amefika
Yeah.
yao.
Yeah. Then wacha tusome comment ya Mary Kinuthia ambaye anasema Mungu atusaidie tumalize salama.
Hata hakuwa na
Those are people who ambao wako Saudia. Let me ask again, welcome to VOO TV Prime Time Show. If you're joining this show right now, again, don't forget to like, share, and subscribe to the channel. My guest today is the one and only Jackson Karanja, ambaye nilimintroduce jana, alikuwa hapa jana, and Jackson Karanja unfortunately has lost a wife. Let me show you again the wife of Jackson Karanja. I'll bring back the slide ndio watu wajue who we are talking about. The 26-year-old Hannah Njeri, she has left 3 children.
And I will show you the kids later. Karanja, then we'll go back to the next topic.
Yes.
So tuko na Diana amerudi safe, amepokewa na familia.
Yeah.
Then tuko na story ya Wairimu ambaye same plane, same country, hatambui mtu, hatambui mamake, mamake amefaint. Then number 3, on the same day, at the same time, the same place, Karanja, those who are watching, a picture of 100 Kenyans leaving JKIA wakienda kufanya kazi Saudia.
Yes.
At the same time. Tumeongea, watu tumewaambia, tumewaelimisha. And let me add one more point, my brother Karanja, because we'll also get onto my Facebook page.
Yeah.
This week, napata message ya kwamba familia ya Akech, those who remember, I'll show you the story again. Nilidocument hiyo kesi yake. Alikufia Saudia 4 months ago. Ametoka Western Kenya. Nimedocument hiyo story yake. Familia imeenda kupokea jeneza, and guess what they found? There were 6, 7 other coffins at the airport. That's a reality. Karanja, bibi yako amekufia Saudia.
Yes.
Ukisikia yale ambayo nakwambia sasa, how do you feel? Ambia, talk to the viewers.
Saa kama hii nini unakuta kama huyo wanakuja analia ile mateso amepitia huko. Na wenzangu Kenya hao wachanga wasichana wadogo sana wataenda more than 100 wanapanda ndege tena wanaenda hiyo Saudi Arabia. Hata ningeomba serikali yetu at least tumepata new president Dr. William Samoei Ruto, at least angeingilia kati, cause hata ukikataza watu kwenda, watu wako na shida. Sasa kupata mtu anampeleka ati anamwambia ati kuna kazi na kupeleka na hutalipa malipo yoyote. So mtu atajaribu kufunga masikio moja, aache kusikiza hii mabaya, at least aone kama kuna mazuri. Cause hao agent huwa wanadanganya watu, wanadanganya watu, na wanaenda kulipa pesa mingi. At the same time ukishafika huko vitu zina change.
That's right.
So our president akishaanza kazi, nilikuwa naomba kitu ya kwanza angeanza kufuatilia. Awache kupotea Wakenya wanaenda kuteseka huko nje, huko Saudi Arabia. Kwa wanadanganywa, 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 wanatoka hapa Kenya, after kufika huko vitu vinabadilika, wanaanza kuwa slaves huko, yani kutumiwa vibaya, sexual harassment, kazi kaa punda, hakuna kukula, kulala ni shida. Yani Mkenya, yani mtu mweusi ni kama hana haki kwa hiyo nchi na hatambuliki kama binadamu. Kwa hiyo serikali yetu yenye inaingia, ningeomba kitu ya kwanza Kenya wangetusaidia naye, hizi agents ambao watu wanapeleka watu, wafuatilii watu, wamekupeleka tu, ukishafika huko ni kama umeuzwa wewe, ni kaa jembe. Akisikia atagongesha mawe, akisikia atalima na kwa mchanga, wewe ndio unaumia. Ukigonga mawe wewe ndio utaumia. Ukipata mahali soft jembe itadumu, lakini ukienda kupatana na mawe, obvious hiyo jembe haiwezi survive. Sasa kitu ya maana Kenya wangefanya, serikali wafunge agent. Hata hizi agents serikali ndio inapea hawa certificate za kupeleka watu huko nje. So kitu ya maana Kenya wangefanya, agent kwanza ziblokiwe. 'Cause nilisikia uchungu uchungu sana, naenda kwa foreign affairs, unaenda kuomba msaada, bibi yako amekufia Saudi Arabia, Nakwambia tumekataza watu kwenda huko. So hata gharama ya kuleta mwili unafaa ugharamie kuleta mwili wapi hapa Kenya? Agent akikataa kuleta. So kitu ya muhimu Kenya serikali inaweza saidia wananchi. Hawa wasichana wadogo zao ndo wanapelekwa kwa Saudi Arabia bila malipo. Wafunge hizi agent, waache kusema tuliwakataza. Kusema tuliwakataza hii saidii. Funga yenye inapeleka. Eh? Hiyo ndio inaweza saidia watu. 'Cause unasikia uchungu, mtu anakuja akilia, amefurahia ametoka Saudi Arabia. Analia machozi ya furaha ametoka Saudi Arabia kwa hiyo mateso yote. At the same time mwingine anacheka akiingia kwa ndege, anaenda the same country kwa hiyo mateso. Ati ameenda Saudi Arabia kazi. Na wengine sio kupenda, wengine wameenda kwa sababu ya shida. So serikali ingeingilia kati, lakini tunatarajia William Samoei Ruto mwenye ameteuliwa kuwa president atasaidia cause yeye ni mtu anaogopa Mungu na anapenda Wakenya.
Yeah.
So
Jackson Karanja, as we proceed, let me introduce the viewers for the first time to Karanja's family.
yeah.
Kwa hiyo picha, hiyo ni picha ya Hannah Njeri, the wife, ambaye amekufia Saudia. And those are the three children that she has left behind. And those are the three children that Karanja is now taking care of. Wacha Karanja tusome comments kadhaa alafu tuendelee na show ya leo. Kuna comment ya Moses Kokach ambaye anasema, "This sounds like a spiritual brainwash to simplify them not listening to warnings to the extent of death." Hawashtuki. Mary Kambi amesema, "Pole sana Karanja, go kotiko hold the mic." That's someone who's watching from Saudi Arabia. Let me read the comment of my sister Grace Njoroge ambaye anasema, "VOO TV, we tried, and I told you that 2020, during Waiguru's era, Kenyan government tried sign a new contract with Saudi. So it's hard to put an end to this bit. Maybe our new president nullifies the agreement." Ruth Maina, tuendelee, saying, "Pole sana Mr. Karanja, sending healing prayers and a comforting hug." For the first time, hiyo ndiyo picha ya familia ya Karanja. Those are the children mnaona hapo, and there is the mother right here, our sister, the late Hannah Njeri. Let me go back to you, Karanja.
Yeah.
For those wale ambao walimiss show ya jana, hebu watuelezee how are you coping up with the children?
Saizi ni ngumu cause unakuta watoto wanakuuliza maswali zingine, so unajua hata kuwajibu inakuwa ngumu. Kama unakuta nakuambia kama mbona mom siku hizi hapigi simu, ama unajua sometimes nikikuja nyumbani wanajua tulikuwa naongea na mama na video call, wanaongea na hawa. So saa hizo wananiona na sometimes wakati nilikuja mara ya kwanza wananiuliza si upigie mama tuongee na yeye. So hata nilishindwa vile nitamjibu kwanza cause ni machozi tu ilianza kutoka. Nikatoka polepole, hakujua but hakujua nini imehappen saa hizo. Nilitoka tu peke yangu nikaenda nikatoka nikawaacha nikaenda. Sikutaka hata kukaa hapo tena. Kazoga mtoto anakuambia upigie mama yake, mama yake unajua hayuko tena. Utapigia nani?
Yeah. Wacha tupate updates. Again, bibi yako amekufia Saudia, amekufia deportation center. Kuko na three theories vile alikufa. Hebu again elezea the viewers again quickly yale ambayo umeambiwa. What killed your wife?
Okay, ile statement ya kwanza nilikuwa nimeambiwa walikuwa wanatoroka akaanguka kutoka juu ya ghorofa third floor. Hiyo ya pili inasemekana ni kurushwa alirushwa. Ya tatu aliteleza kutoka kwa dirisha akaanguka. So Haieleweki ni gani moja yenye ambayo itafuatwa. 'Cause huwezi jua wenye unaambiwa kama ni ukweli, 'cause hata wenye wanakuambia wanakiogopa, 'cause waliambiwa wasiseme kama bibi yako amekufa, wasiambie hiyo statement isitoke kwa hiyo deportation center. Walipewa warning. So hata mwenye alitoa alikuwa anaambia rafiki ya bibi yangu mwenye alikuwa naye huko, ndio at least ajaribu kufikisha familia washindwe familia mtu wao, mbona simu ilizimika. So hata wasipokuwa ni yeye tungekuwa tumejua hadi saa hizi, maybe hata tungekuwa tumeambiwa. Kwa hata hao ambassador wa huko bado hawajatuambia sisi wenyewe, hawajapiga simu kusema ati bibi yenu, kuna mtu wenyu alikufia hapa ama tumefanya nini, tunaendelea na procedure gani, ako side gani, vitu kama hizo.
Wow.
Sasa hiyo ndio imekuwa shida, imekuwa tatizo kubwa sana cause hakuna kama hiyo unakuwa unaambiwa ati alikuwa anafunga, alikuwa amefunga mashuka kuanzia huko juu kwa ghorofa, mashuka, bed sheet alikuwa ashuke nazo.
Mashuka. Yeah.
So ati kushuka, kushika, wakati alishuka, wakati amekaa ati ameshikilia shuka anateremuka, ati hiyo shuka ikafunguka, akaanguka, akapasuka kichwa ndio akafariki.
Oh my goodness.
So unashangaa mlikuwa umeongea na mtu on Wednesday, aya Thursday ukamtumia message, Friday ameenda off, Saturday off, Sunday ripoti inakufikia ati bibi yako hayuko. Alafu unaanza kusikia hata story three statement ambayo unashindwa utafuata gani moja. Ndio kufuata. Hata nilikuwa naomba hii serikali yetu ya county, kwa tumepata gavana mwingine Susan Kihika na MP wetu anaitwa Martha Wangari. Nilikuwa naomba waingilie kati, maybe wanaweza nisaidia kwa mimi ni mkazi wa Nakuru. Gavana wangu ni Susan na MP wangu ni Martha Wangari.
That's right.
Ningeomba at least waingilie kati, at least nipate hata bibi yangu arudi, at least nimzike, watoto wajue bibi yangu mama yao alifariki na akazikwa hapa. Kwa hata saa hizi vitu zangu zote zimesimama, siwezi tafuta kazi, siwezi enda kazi. Kazi ni kushughulika venye bibi yangu ataletwa Kenya. Kila saa mimi ndio naangaliwa, story imefika wapi, umeambiwa anakuja lini, unaambiwa unaenda namna gani. Au ukipiga simu huko unaambiwa tunaongoja statement, tunaongoja postmortem report na report ya polisi. Lakini bibi yako ako mochari, hata hujajua ako mochari gani, hujajua alipitia wapi. So unakaa kwa giza. Hata mimi nashangaa watu wanaenda huko, wanaenda kuletea watu wao shida. Kwa zile mimi shida nimepitia almost 3 weeks. Unaumia roho, kazi ni kazi, unaenda unaambia maneno zingine zinakuudhi, maybe unaanza kulia. Yaani unakaa huna amani.
The new governor of Nakuru ni Susan Kihika.
Yeah.
So we hereby on this broadcast today, we are going to make a public appeal to the governor of Nakuru County, Susan Kihika, if you're watching, and if you happen to watch this broadcast, this is a public appeal from VOO TV on behalf of Jackson Karanja, a father of three, whose wife, Hannah Njeri, has died in Saudi Arabia. We call upon you to intervene because you have the power and the authority as the governor to help this family, to help this young man who has lost a wife, a soulmate, a friend, to help clarify, answer all these open questions of exactly what happened. Ni nini kilimuua Hannah Njeri? Pia ningetaka, there's something I would like to show you guys. Tafadhali, those who have been following this story, please check the screen. Kama uko Kenya, maybe kama uko area Nakuru, if you like to join the family in prayers, you can contact Mr. Jackson Karanja. Details ziko hapa kwa screen.
The phone number for us who are in the diaspora or elsewhere. Kama hii story imekuguza and you like to support the family, also do me a favor. You can M-Pesa to Mr. Jackson Karanja. Namba iko hapo. Namba iko hapo on the screen. 07033 778 41 is Jackson Karanja's M-Pesa number. Now, nitafanya hivi, Karanja, let's go back to what has been happening today.
Yeah.
Let's look at this picture again. Leo my Facebook page imekuwa very, very active. My YouTube has been very, very active, but we'll come back here again on my Facebook page. Na kuna picha nataka kuwaonyesha. I had to create this one here because this is the reality. Let's look at this picture to all the viewers. This ilikuwa ni summary ya the events that were happening at Jomo Kenyatta Airport today. Msichana anapiga selfie. Hiyo ndio group ilikuwa inaenda Saudia. Karanja, unaiona?
Eh, naona hapo kando.
Hata nimefurahi sana. Perfect timing. Perfect timing. Waje tumkaribishe my brother Ted. Ted, karibu. Ted ndio amekuwa akitumia, Ted ndio alikuwa anatumia hizi vitu akiwa airport.
Yes.
Ted, karibu, salimia watu.
Asante sana bana.
Sasa jua Ted, nilitengeneza hii picha, I made this graphic. Nilikuwa naelezea watazamaji what was happening at the airport today at the same time. Number one, Diana amefika. Number two, wasichana 100 on the same day at the same airport, 100 women leaving the airport kwenda Saudia. Kwa hivyo Ted, nyinyi mlipokuwa arrivals, departure walikuwa 100 wanapiga maselfie. Do you see where I'm coming from?
Wakienda.
Wakienda. And on the same airport, the same place, jana ama juzi, more than 9 coffins arrived. That's what you're seeing right there. Wacha nimlete my brother Ted as we proceed atuambie. Ted, welcome. Diana Chepkemoi is home. How are you feeling today? Na airport kulikuwaje? Tuletee mambo tusikie.
Kwanza manze, asanteni sana. Asante manze kwa kuniinvite pia. Kwa airport imekuwa fiti. Watu wamekuwa wengi sana. Sikuwa na expect watu wakuwe hivyo. Watu walijaa kumpokea Diana.
Wow.
Politicians pia walikuja, walisaidiana hapo hivi kidogo. Alafu pia nilikuwa naona si Diana peke yake, kumbe alikuwa anakuja, alikuwa na group yake ingine pia nyuma.
Yes.
Walikuwa wanakuja.
Yes.
So watu wengi wamepokea, tumefurahia, imekuwa nini, but the sad thing, after tumemalizana na story ya Diana, kuangalia hii departures, laini ilikuwa wengi na wasichana, wasichana wadogo wanaenda.
Yes. Yes.
Sasa mimi nashangaa kitu flight inatangazwa tu hiyo hapo next, hapo kando tu.
Yes. Yes.
But watu bado wanapiga selfies, wanafurahia kwenda. Sana nashangaa watu.
Yes. Yes. Ted, uliona ile, mi kuna video moja iliniguza sana na hiyo nimekuwa nikiongelelea kwa platform yangu, and we'll actually have a look at it if we get the time. Kuna msichana alifika na group ya Diana, anaitwa Lois Wairimu. Huyo msichana amekaa deportation for 4 months. Huyo msichana completely depressed to a point mamake alikuwa anamuita hata hakuwa anajua, she could not identify the mother.
Madake amefaintia kwa airport. That was one of the saddest thing tumeona leo hii. Now, let's go to what Diana said today. Diana ameongea. Those who are watching, by the way, welcome to VOO TV Prime Time Show. I'm your host, Nelson Mike Muriuki. Remember today's broadcast, live streaming on three platforms: VOO TV YouTube, the Nelson Mike Podcast, and also at VOO TV Network on Facebook. Huyu ni our brother, Jackson Karanja, ambaye bibi yake amekufia Saudia. Ameachwa na watoto watatu. Huyu ni Ted. Ted ndio alipost the first tweet telling us what happened to Diana. Na kuanzia hapo, Ted alianza ku reach out to everyone he could. One tweet rescued Diana Chepkemoi. But at the same time, our sisters wako airport wakipiga maselfie, wanaenda Gulf. To all the viewers, how do you feel? Unasikiaje? Diana amesema number one, I was lucky. Ted, I was taking notes. Na baadaye Ted nilikwambia hata sijalala. Nilikuwa nangojea inbox yako. One thing she said, I was lucky because I had a voice.
Nilituma.
Yes. Yes. Lakini Diana Chepkemois ni wengi Saudia. The good thing is Diana pia alipitia deportation center, lakini hakupitia Tahil, alipitia Sakana. Alipoenda pale akiwa na shida zake zile amebeba, ameingia kituo kingine ambapo amepata wasichana wengine pia ambao wana shida zao. Diana in her own words ametuambia, Ted, na ulikuwa airport, nimeona wengine hawajifahamu, hawajui majina zao, hawajui hata pahali wametoka. Those are Diana's words. Ted yuko hapa, Ted alikuwa airport. Everything ambayo nimepost on my platforms was coming from Ted. And our sisters are flooding Jomo Kenyatta Airport in hundreds. In hundreds. Karanja,
Yeah.
wacha tufundishe Ted Kikuyu kidogo. Tunasemanga aje na Kikuyu? Ichi nĩ ciarega mĩtheko.
Ici nĩ ciarega.
In other words, hii story pahali imefika hata kucheka imekuwa ni hata sasa unashindwa ucheke ama ulie.
Hiyo zote zinakuja pamoja cause ile mambo yenye iko huku hii Kenya, watu wetu sijui watutaambia aje cause unaona sasa hivi mimi venye nimeteseka hiyo muda yote. Nimehangaika kwenda kwa maofisi, unaenda kwa hii, unaenda kwa hii, unaenda kwa hii, unaenda kwa hii. Kila mtu anakuambia ongoja, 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 ongoja. So unakaa unakuwa confused. Hakuna kitu kingine unaweza fanya. Ya kwanza huwezi enda kazi.
Guys, do you see that? That's a reality.
Yeah.
That's a reality. I had to make this graphic. On the left is one sister taking selfies leaving the airport. In the middle, those were the coffins that arrived in Kenya this week. There were seven, I think it was nine coffins arrived. And on the same picture, on the same graphic, I put the picture of Diana. Let's read the comment of my brother John Orimbo saying, the reason Kenya doesn't provide enough work opportunities for young people. Let's go straight to the comments. Joyce Valeria saying, this is so disgusting. Why are people just paying deaf ears despite of the situation Gulf people are going through. My sister Sofika, all the way from Namibia, and by the way, may God bless you. I understand you're sick. You told me that you're sick. We declare healing. Sofika. She is saying, she's from Namibia. I hope and believe the new president will do something new for the nation of Kenya. Change must come. As you continue watching today's broadcast on VOO TV Prime Time Show, if you're new here, subscribe to the channel. Don't forget, every Monday throughout the week till Saturday, 9:30 p.m. Kenyan time, I'm here hosting the VOO TV Prime Time Show. My guest today is Jackson Karanja. If you don't know his story, his wife, Hannah Njeri, has also passed away in Saudi Arabia. And there's too many theories what happened to Njeri. I'll actually go back here and I'll show you guys again the family of Jackson Karanja as we proceed with the show. Smile Pat, Smile is here, tuned all the way from Doha. So let me make this big. That's a family left with 3 children. Karanja,
Yes.
wacha hiyo picha ikae hapo. To those who are watching, what would you like to tell Karanja right now? What would you like to say to Karanja? Drop a comment. If you want to, kama uko Kenya, familia wanakutana, kuna mkutano. Namba ya Karanja iko hapo on the screen, 07033 77841. That's the number. You can call him for a prayer. If you want to support, you can also M-Pesa the same number, 07033 77841. The number is on the screen. Comments ni mingi Karanja leo.
Yeah.
Tuangalie. Giteru is saying, I wish they know how the girls are suffering here in Saudi Arabia. Tuendelee. Wangoi Judy Officer is saying, may God be with him, with his family and the children. Then, Doreen, I saw that. The post here, Lucy, that message has reached me. I know exactly what's going on. This is VOO TV. Next, Joyce Valeria say, let them ask us. We can write 2 books within a day. In other words, people like Joyce Valeria, wako Saudia, they know what they go through. So that's a family. Please, let's take some time. Let's take 3, 4, 5 minutes. Talk to Karanja. Talk to Karanja. Joyce Mwangi, welcome my sister. My brother John Orimbo amesema, my heartfelt condolences to Karanja and the young children. Karanja, ebu waambie again, Njeri alifanya kazi how long Saudia?
Okay, Njeri alitoka hapa August last year.
Yeah.
So it's one year alikuwa, lakini kazi nimefanya ni 11 months.
So 11 months.
Yeah, boma ya kwanza alienda akafanya 5 months, akapitia mateso huko, akapitia machungu sana huko. So it's a painful story. Huwezi elezea ati hiyo story yote, lakini it's so, so painful. Akarudi akatoka huko, Akarudi kwa agent mwenye alikuwa anamsimamia huko Saudi Arabia, akakaa akapona, cause hata akienda huko alikuwa mgonjwa, akitoka kwa hiyo boma ya kwanza akaenda boma ya pili. So kuenda boma ya pili amekaa 6 months. Baadaye alikuwa ameenda kushikilia, akaambiwa enda ushikilie before mfanyikazi wake akuje, ukuje tukupeleke boma ingine. So kuenda huko akakaa miezi 3 ya kwanza ikaisha, akaambiwa endelea nini mpaka huyu mfanyikazi wake akuje. So ikielekea 6 months huyo mfanyikazi wa hiyo boma akakuja mwenye alikuwa ameodewa. So kukuja, wakati alikuja huyo sasa akamwambia siwezi kaa na wafanyikazi wawili kwa boma unless nikurudishe kwa agent yako akutafutia mahali ingine.
That's right.
So bosi wake akajaribu kutafuta huyo agent wake, akajaribu kumpigia simu, kumpigia simu, hakuna mwanashika simu. Baadaye kufuatilia ati agency ilifungwa. Barua hawakuwa wamerenew barua, permit yao ilikuwa imeisha ya kufanya nini? Ya kufanyia kazi Saudi Arabia.
Yeah.
So huyu bosi wake akakosa mahali ya kumpeleka, akamwambia sasa utafanya nini? Ama utakaa basi nikulipa pesa kidogo. Akamwambia sasa siwezi kaa hapa because niko na watoto nyumbani na niko na familia, nipe pesa kidogo na bado hao wanahitaji kutumia pesa nyumbani.
Yeah.
Akamwambia basi kile nitafanya either nikuitie basi polisi wakuja wakupeleke wakuchukue, cause hata passport hauna anything, ulikuwa umenyang'anywa. Alikuwa amenyang'anywa boma ya kwanza, alikuwa amenyang'anywa kila kitu yake. So alikuwa peke yake tu penye yako, hakuna mahali anaweza enda huko without a passport, hauna visa, hauna working permit ama una huko.
Become. Yeah.
So ikabidi sasa amemuitia polisi wakuja wamchukue akampeleka deportation center. So kufika deportation center akakaa one week, the second week hakumaliza akaiaga dunia. Na bado hata huko accommodation amefika huko amekwambia kuna mashida mengi, anajaribu kuelezea venye kuko. Kwa hata hiyo boss wake hakumpea pesa akitoka, alimpatia 1300 after 6 months. Alimwambia agency wako anaweza kurudi arudi akuje itishe pesa zako na tumekulipa so tutakupea pocket money 1300 uende nazo, agent wako akikuja achukue pesa atakuja kukulipa.
Yeah, kulipa.
So hata mpaka hiyo boma ya pili without hata any salary alipewa 1300 after 6 months. Na ndio aliniambia ndio ako naye mbele na nyuma, hana pesa zingine alikuwa nazo. So hata alikuwa ameniambia nimtafutie 40,000 aone kama ataongezea hizo, aone kama atapata usaidizi atoke apate pesa kidogo ya kutumia na anaweza rudi either Kenya.
It's crazy.
Na mtu ameenda kazi, mtu amekata na pesa zako.
That's crazy.
After
That's too much, man. Okay. I think Karanja amehang kidogo, but as we proceed, nasikia story. I mean, this is just crazy. Let me jump into the comments real fast. Let's look at Moses Kokach saying, I hear that the so-called good bosses usually all start bad. I think it's just their nature to mistreat anyone with black skin. Frida Maila is saying the same girls that are going there are the ones replacing the ones who are dying. That's the saddest reality. Karanja uko tu hapo, it's fine. Nasoma tu comments, endelea. Then kuna wacha nisome comments kidogo, alafu kuna comment ya Francis Losege saying, Pole tena my friend Masai, my wish is for those who are elected, starting with our MCA, MP, governor, help us to ease this burden by bringing her body back.
imeenda.
Now, the governor of Nakuru County is Susan Kihika. Na Karanja pia vile ameongea before, he made an appeal to the governor of Nakuru County. Okay. And then let's wait for connection ya Karanja ikuwe poa. He'll be back as I go through the comments. Again, VOO TV Prime Time Show. I'm your host, Nelson McDonald Muriuki. Remember, every Monday throughout the week till Saturday, 9:30 p.m. Kenyan time.
John Orimbo, let me go through the comments. Question, are all Saudi Arabia stories sad? Any success stories? John Orimbo, the question is, there are success stories, but the negative stories outweigh what we hear. So, Sofika saying, thank you, Brother Nelson, for your prayer. Stay blessed always. Kimani Maina saying, my sincere condolences, Brother Karanja. May God give you strength during this hard moment. Let me go back to the family. Ndio muelewe. Again, that's Karanja, the wife ambaye amekufa, and the three kids. On the screen is Karanja's number. You can contact Karanja, Jackson Karanja. The phone number is 07033 778 41. A good question from Frida ambaye anauliza, Nelson, can we get any feedback from the people who were to go to the morgue today? Yes, that's a very good question. That was Bobo Milka. I haven't seen her today. That means hopefully by tomorrow we'll have some updates. Comments, I'm gonna just go ahead as we wait for our brother Karanja to come back again. Jacqueline Atieno is saying this is really sad, painful, and unbearable. May God strengthen and comfort you. Keep on, let those messages keep on flooding. At the same time, let's look at the other picture right here. I made this graphic, the reality of what was going on today at Jomo Kenyatta Airport. That's a reality on that picture. People taking selfies as they leave the country, going to Saudi. Diana Chepkemoi arrives. 9 coffins arrived this week. Lois Wairimu, the mother, fainting because mtoto wake could not identify the mother. That for me was one of the most painful things I've ever seen. Oh, by the way, the question, Frida, has been answered. Milka is here. They have not released the body. We are waiting for papers from the embassy. This is crazy. Sofika saying, I'm sorry, Brother Karanja, take heart. It is not easy, but trust in Jesus Christ. He is your comforter. I'll bring Karanja to this back again. Just give me a second.
Give me a second.
Karanja.
Karanja.
Yes.
Unasikia?
Unasikia?
Yeah, network ndio ilikuwa imepotea.
Ya, na uko na echo.
Imekatika.
Ya, na uko na echo.
Ah, na saa hizi?
Hello?
Hello?
Saa hizi unanipata?
Okay, poa. Kuna echo bado.
For now iko aje?
Kuna echo bado.
Let me read the comment from, and by the way, thank you, my brother John Orimbo.
And by the way, thank you, my brother John Orimbo.
Wait, I have to remove this one first.
Remove this one first.
Nitakutoa Karanja alafu nikurudishe tena eh?
Nitakutoa Karanja alafu nikurudishe tena eh?
Okay.
Kwa sababu kuna echo. I don't know why.
Kwa sababu kuna echo.
Ah.
Okay. Back to the comments. John Orimbo is saying, solution, moving forward, the government of Kenya needs to place work restrictions and travel advisory on Saudi Arabia. I totally agree. Completely. Completely. I agree. Thank you very much. Asante John Orimbo. Thank you, John. We did the following. Sewage ifungwe kwanza. Ikishafungwa, then what they should do next is revoke the licenses of all agencies and then start from fresh. Start fresh applications so that we can get rid of all these unregistered illegal human traffickers in the country. It's common sense. All we are advocating for is safety and protection. That's all we are asking for. That's all we are asking for. It's simple common sense. We are asking for safety and protection, and we want all domestic workers to work in a conducive environment where they feel safe. It's common sense, folks. Common sense. Kwani kitu ni ngumu aje? Safety, protection, conducive environment for all domestic workers. Karanja, kwani kitu ni ngumu aje? Hiyo ni kitu rahisi. Lakini unapata kwamba watu akipata shida, agent anakaa missing. It's too much happening. Mtu kama Diana Chepkemoi, how comes ilifika, how does it get to that stage when you have an agent? How is that even possible? So my brother General Rimbo, thank you very much for that comment, saying moving forward, the government of Kenya needs to place work restrictions and travel advisory on Saudi Arabia. But we all know the country has been bought. It's oil money, plus the corruption in the country, plus we know it's not a secret that we have government officials who actually own agencies. And by the way, I like what my brother John Orimbo is putting up here. Thank you, John. Tuendelee. John is saying, as we proceed, solution 2, stringent measures placed on all agencies trafficking workers to Saudi Arabia. Thank you very much. And by the way, John Orimbo is not only Saudi Arabia. They are taking people to Iraq. They're taking people to Lebanon. Lebanon, hakuna embassy ya Kenya. Iraq, hakuna embassy ya Kenya. Hizi nchi mbili hazina uhusiano wowote wa kiserikali na nchi ya Kenya. But they're still trafficking Kenyans through the back door at the airport. Again, the corruption. I have so many cases from Iraq. I have so many cases from Lebanon. So many. Karanja, wanisikia?
Ya, nakupata.
Coming back to your wife, story ya bibi yako.
Ya.
Ebu ongea na Governor Susan Kihika right now.
So mi ningeomba at least aweze kusikia kilio changu Aweze kunisaidia niweze kufollow up maneno ya bibi yangu, cause hii imekuwa ngumu, nimejaribu kuzunguka ofisi zote, kila mahali unaambiwa ngoja. Kila mahali ongoja, kila mahali ongoja. Ile imagine hata saa hizi now it's almost 3 weeks. Sijapata hata hawajasema ripoti ya nini ya postmortem bado haijatoka. Police report haijatoka. So ningeomba ingilie kati cause yeye saa hizi ako na nguvu kunishinda, cause yeye ndiye anaweza tusaidia kwa haraka ili tuweze kupata mwili wetu na tupate kupata haki yetu. Cause unaona wasichana wanaenda huko, kama bibi yangu saa hizi hakuwa amelipwa mahali alikuwa anafanya kazi, hakuwa na pesa. Mimi mwenyewe nilikuwa nategemea nitumie pesa, yeye ndio ananiomba pesa aweze kusaidika na ndiye ako kazi. Yeye ndio alikuwa ameenda kazi. So ningeomba aweze kuingilia kati, aweze kutusaidia. Na bado MP wetu wa hii constituency yetu ya Gilgil anaitwa Martha Wangari, waweze kucoordinate pamoja. At least waweze kunisaidia at least kwa mambo mawili matatu. Nipate kazi, niweze kulea watoto wangu wenye wamebaki na hao, tung'ang'ane na hao, na waweze kunisaidia kwa saizi, waweze kunisaidia nilete mwili nizike bibi yangu akiwa na kwa heshima yake, na watoto waweze kujua na wao wamezikwa. At least maisha iendelee kama kawaida. Kwa saizi maisha yangu ni kama imesimama, cause mambo mingi yangu imesimama, hakuna kitu tunaweza fanya saizi. Kila time nashughulika mambo ya bibi yangu arudi Kenya. Najaribu kuenda kwa hiyo ofisi, unajaribu kupiga simu side nyingine, kila mahali ni pesa inatumika. Kama transport ni pesa, simu inatumia data ni pesa, credit kupiga ni pesa, kila kitu ni pesa.
That's right. That's right.
Sasa ati niko kazi, hakuna pesa naingiza ati niko kazi nalipo mwisho wa mwezi. Ile kidogo nilikuwa nazo ndio hizo zinaenda ya kuisha. Watoto bado watoto sasa hivi wakisema kufunga shule kufungua, hiyo ni school fees bado inahitajika. Wanahitaji kukula, wanahitaji kukunywa, wanahitaji kila kitu wafanyiwe. Mimi ndio kila kitu, mimi ndio baba yao bado. Kwa sasa hii mimi ndio mama na mimi ndio baba saa hizi. Hakuna mtu mwingine anawashughulikia kuniliko ama nini. So ningeomba tu atusaidie, aweze kuingilia kati. At least bibi yangu arudi, at least maisha yangu irudi normal, na Mungu asaidie basi nipate hiyo kazi, at least anisaidie nipate kazi, at least maisha yangu yaendelee kama kawaida. Hiyo ndio ningeomba sana, anaweza kunisaidia kama gavana wangu wa Nakuru County.
Jackson Karanja, next question. Ulivote?
Yeah, nilivote.
Did you vote for Susan Kihika?
Tena sana, kwa hata mimi nilikuwa namfanyia campaign, ningepata mtu mwingine anaongea kuhusu Susan Kihika ati ubaya wake, nilikuwa na complain sana kwa hata nilikuwa nampenda sana. Yeye yani anakuwa na roho ya utu. Hata maybe akipata hii story yangu ataweza kunisaidia kwa haraka cause ni mtu mzuri, sijaona ubaya wake. I think hii story ikimfikia ataweza kunisaidia kwa haraka. Najua respond kwake kuna ile roho ya kusaidia. Hata president wetu William Ruto mtu mzuri sana, ukiona amesaidia watu wengi sana. So najua akiona hii story yangu anaweza hata at least anaweza kusaidia kwa mahali pengine, tupate mwili yetu ikuje, atusaidie na burial tufanye salama. At least hii maneno imekuwa ngumu cause hata kwa unaambiwa kama nienda huko kwa foreign affairs wanakuambia utafute 400 500,000. Sasa hizi mtu akikwambia utafute 500,000 utatoa wapi jamani? Kazi yenyewe hamna. Eh? Umeenda kumlilia kusaidia kuleta mwili Kenya na ujue nini ilimuua bibi yako na ako wapi na atakujaje. Huna ile information ujue bibi yako atakuja lini, ujue aliuawa na nini, unaambiwa tu stories, ujue postmortem report itatoka lini. Na wewe ndio mimi ndio naulizwa kila kitu, so I'm confused.
Okay, let's go back to the next slide. Again, to support the family of Jackson Karanja and his three children that has been left behind. The M-Pesa number is on the screen, 07033 77841. I repeat, 0703 37 78 41. The names are Jackson Karanja. Kuna comment here, our sister, let me read the comment of our sister, Jacqueline Atieno, saying, I worked in Lebanon. Domestic workers are really suffering. Pole sana, Mr. Karanja. Take heart.
Ningetaka hii broadcast ya leo, those who are watching, share everywhere. If possible, tag Governor Susan Kihika, because our brother Karanja, mnasikia yale anapitia. Huo mzigo ni mzito. Huo mzigo ni mzito. Na si Karanja peke yake. I can count 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 families that are going exactly through the same thing Karanja is going through. Hata kama sasa hivi leo ipo niingie Karanja, nilikuwa na familia ya Pauline Murugi Wachira, waliniandikia amekufia Saudia. Actually, let me show guys again who I'm talking about. Na story ya Maureen ni kama story ya bibi yako Karanja.
Yeah.
Amekufia kwa ofisi. Those who have seen this video, this is it.
Omu izina rya Yesu ninkushukaho omuriro. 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 Omuriro omu izina rya Yesu. Omuriro Sitaane eri omu ngaro ezikushuna abantu ezikubacu. Ninzeetera omuriro. Omuriro. Omuriro omu izina rya Yesu. Omuriro. Ninkwetera omuriro. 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 Omuriro.
Yeah.
Jesus. Omuriro. Jesus power. Jesus power. Omuriro. Jesus power. Omu izina rya Yesu.
It is the demon in you. Leave her here.
Huyu msichana is no more. And that was the last video. Una vile amefungwa miguu, vile amefungwa mikono.
Go away. My friend.
Karanja, mambo ni mengi,
Ai, mambo ni mengi huko.
mambo ni mengi. Nitafanya hivi, I'm actually planning, I'm planning with my team on the ground. We'd like to come to Nakuru. We'll come and do a thorough documentation ya story yako, pia watu wetu waone, and hopefully as we, leo ni Tuesday, so hopefully by during the course of the week, something will happen ambayo itafungua mlango wa kesi ya your late wife.
Yeah.
The contact number of Jackson Karanja is on the screen, is right there for those who want to support. Unaweza mpigia simu, you can do M-Pesa, kwa sababu ile mzigo ako nayo, I don't even want to imagine. Gitero amesema, may God comfort you, brother. For real, it's not easy. The reality is, while we are here addressing this kind of stories, while we are here raising awareness, they are flying in thousands to the same place. Kwa sababu mtu anasema hakuna fedha, kuna kazi Kenya, wacha nikajaribu bahati yangu. The point is, this is not supposed to be a 50-50 thing. Haiko supposed kuwa ati ni 50-50, Karanja.
Yeah.
Atuacha niende nione kama atuacha niende nibahatishe kama nitakuja nikiwa hai. That's how it sounds.
Ama nika
It's like you're gambling with your life. It's not supposed to be this way. The time is now. The time for change is now. Karanja, asante sana.
Yeah.
I will keep on hosting you here on the Prime Time Show, on the VOO TV Prime Time Show. Those who are here, if you're new on this platform, just go ahead. Subscribe to our channel. There's a lot coming up. There's too much that you can learn from on this platform, on VOO TV. Ukisikia mtu anasema nataka kwenda Saudia ama kwenda Gulf, I have over 400 videos on VOO TV YouTube channel. Enda wewe mwenyewe ujionee, enda usikie, chukua kalamu, chukua karatasi, take notes, watch the live shows, watch the videos that I create. We are here to make an impact and we are here to educate. Kwa sababu we don't want to see people jumping on a hot fire, jumping on a frying pan. Alafu unalia when it's too late. When it's too late. Thank you very much. Karanja, kesho ujipe moyo.
Yes.
You'll come back here. We'll keep on talking about this issue, about your wife. Mungu atafungua njia. Again, those who are here, Moses, wacha nisome hii comment ya Moses Kokach, who is saying, it's such a difficult decision. Should I stay and watch my kids die of hunger or risk my life in the hope of making a better life for my kids? Said is saying, wa Mungu saidia. Aki pole sana Karanja. Karanja, you are tough, but I know it's not easy what you're going through. Joyce Valeria saying, wacha wakuje wapambane na hali yao, kwani sikio la kufa halisikii dawa. Pia mtoi akililia wembe, mpe wembe. See you guys tomorrow, same time, 9:30 p.m. Kenyan time. God bless you. Good night.